Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado na ile interview ambayo Zuchu bwana ameweza kuifanya, aliweza kuifanya by the way kule Iringa na Wasafi, lakini interview bwana iliruka jana usiku. Kwa hiyo na mimi niko hapa kukusogezea vitu vyote ambavyo Zuchu bwana aliweza kuvizungumza na alifanya na Mchaga OG, na Mchaga pia alijaribu kumbana kweli kweli Zuchu kuhakikisha kwamba bwana Zuchu anajibu maswali yote, tetesi zote ambazo zinaendelea kuhusiana na Mama Dangote, ujio wa Tanasha Donna Oketch na vitu vingine kadha wa kadha. Na vyote Zuchu ameweza kuvijibu kwa ufasaha kabisa. Nadhani kwa Together Online ambaye anafuatilia jamani hili sakata tokea nilipoanza mpaka sasa hivi basi atakuwa anajua kabisa kwamba bwana Zuchu kazungumza nini kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna Oketch, kuhusiana na vita ambayo wanasema watu ipo kati yake pamoja na Mama Dangote. Zuchu amekataa, amesema sio kweli na nini, unajua zile ya kwamba ni mitandao tu inatengeneza. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na labda ameumia jinsi ambavyo Tanasha amepewa zawadi na mama mkwe alafu yeye hajapewa, lakini amesema mtu asimpangie maisha. Issue nzima pia ya Mama Dangote kumunifollow Zuchu, Zuchu anasema mtu asimpangie maisha jamani, yule mama anafanya kitu ambacho roho yake inajisikia kufanya. Kwa hiyo hauwezi ukampangia maisha bwana hivi na hivi, naomba mimi ni follow, mimi sijui ni nini, no. Yule ni mama, mama wa wote, mama wa wanafamilia wote wa Wasafi. Anasema kwamba mtu yoyote ambaye yuko Wasafi yule ni mama yetu, kwa sababu bosi wetu ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo mama wa bosi ni bosi pia, unaona bwana. So yeah. Na Zuchu bwana pia ameweza kuulizwa kuhusiana na ndoa kwamba bwana vipi, kuna mwanga wowote labda wa ndoa kama ambavyo Mwijaku alisema kwamba bwana Zuchu na Diamond Platnumz, Zuchu anatakiwa akatae kuzini, kuendelea kuzini, anatakiwa amwambie Diamond Platnumz amuoe, la sivyo penzi lishe. Sasa ameweza pia kuulizwa kwamba vipi bwana, kuna mwanga wa ndoa kweli? Lakini Zuchu majibu yake amekuwa ni tofauti kidogo. Kitu ambacho amekizungumza ni hiki hapa.
Ndoa mbele yako, kwa sababu sasa hivi tunafahamu uko kwenye mahusiano, watu wanajua, so watu wana expect ndoa kutoka kwenu.
Kwa nini watu wana expect ndoa? Alright, mimi ndoa naiomba kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Siombi kwa mwanadamu, siombi hata kwa mwenza wangu, siombi kwa mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yawezekana unaweza ukaongea na mwenzako, lakini unamtia tu jaka la roho, kwa sababu anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Na inawezekana kabisa hiki kikawa pengine kiherehere tu cha ubinadamu, mume wako yuko huko au yeye mke wake yuko huko. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndoa ni kama kifo, kinakukuta kipindi hujui, hutarajii, na ni riski ambayo Mungu pekee ndo anajua inatokea lini, wapi, saa ngapi.
Za
Unaona bwana. So ya ndo hivyo. Zuchu anasema ndoa ni kama kifo, inatokea muda ambao hufahamu, muda ambao hujui, inaweza katokea ndoa. Na anasema hawezi kumuomba Diamond Platnumz kwa sababu yeye inawezekana Diamond hajapanga. So ni pale ambapo Mungu labda atakapomshukia Diamond Platnumz kwamba bwana sasa hivi bwana ni wakati sahihi wa kumuoa huyo mtoto wa kike, basi Diamond Platnumz atafanya hivyo. Kama muda bado, kama wakati bado, manake Zuchu anasema yeye ataendelea kumuomba tu Mwenyezi Mungu wakati ukifika sahihi wa yeye kuweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz akawa ameridhia kwa hisani ya Mwenyezi wanasema kwa ruksa ya Mwenyezi Mungu basi ataolewa Zuchu. Unaona bwana, maneno fulani hivi mazito sana kwamba bwana yeye hategemei ndoa kwa kufosi, kwa kupangiwa na watu, ila anategemea ndoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa mpango wake Mwenyezi Mungu, kwa wakati wake Mwenyezi Mungu ambao atataka bwana sasa hivi ni wakati wa kumpa ndoa Zuchu, na yeye atakuwa tayari kuolewa. Nataka niwapitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Huyu hapa amesema Zuchu is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yakaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa, kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi, basi ujue kila mtu anatumiwa, hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao.
Na ndoa zingedumu sana na hata wapenzi wangedumu mno. Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa. Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke, kwamba tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia. Kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili, keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love, much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Mungu Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%. Kwa sababu kwamba keep going my dear. Kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna so Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah well said Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen. Kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba well said Zuchu haki. Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yeye akaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao. Kwa sababu kwamba love you girl. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu tupe nguvu, ni hayo tu. Kwa sababu kwamba can you also interview Chibu on the same? Anasema kwamba let him come and clear the air. Msimuonee Zuchu jamani kwa maswali. Anasema kwamba yenye hata yeye hawezi jibu.